Lengo kubwa la kuwaita hapa, na tumeshazungumza mengi, lakini lengo kubwa la kuwaita hapa, tunaye ndugu yetu hapa Jimmy Kindoki ambaye kimsingi ni familia. Hivi karibuni mliona Young Africans tulipigwa rungu na bodi ya ligi, tukapigwa fine shilingi ngapi ilikuwa ile?
Kwa milioni 5.
Milioni 5. Lakini kama ilivyokuwa utaratibu wetu, timu ya wananchi na wananchi mnaonekana muda gani mko pamoja, ni wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo ndiyo taasisi yetu huwa inaungana kuhakikisha tunavuka pamoja kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo faini ile bwana Jimmy Kindoki kwa mahaba yake makubwa na klabu yetu, kwa namna ambavyo anaitakia mema klabu yetu ya Young Africans, akaanzisha mchango kupitia peji yake ya Instagram kama ambavyo alifanya wakati mimi nimepigwa nikiwa natetea haki za wanyonge walima alizeti, nikakutana na rungu la milioni 1. Jimmy akaendesha mchango ikapatikana milioni 1, tukaenda kuilipa ile fine. Na safari hii tena Jimmy kwa moyo ule ule akaendesha mchango mwingine, na anavyosemaga Jimmy kwamba yeye ndiyo shabiki mwenye ushawishi zaidi nchi hii.
Naam.
Anasema kwa vitendo, sio kwa maneno. Wako mashabiki wengine kazi yao ni kupiga domo tu, lakini impact haionekani. Huyu ndio shabiki wa kwanza. Sasa hivi ukienda kwenye mafaili ya state pale Ikulu, ukifika Ikulu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mafaili yao kwa wanatafuta katika watu ambao amewataja kwenye kinywa chake mwaka 2023, Jimmy Kindoki yumo.
Naam, ya Mheshimiwa Rais.
Hilo jambo halitokei bahati mbaya.
Kweli kabisa.
Wako watu wanapayuka payuka, wako watu wanakimbizana mitaani, wanafanyaje, lakini kinywa cha rais wetu Daktari Samia Suluhu akiwatambui. Sio akiwatambui, hawajui. Kuna tofauti ya mtu kutambulika na kutokujulikana.
Hawajulikani.
Hawa hawajulikani.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo bwana Jimmy Kindoki akaendesha mchango na leo amekutana na mimi akaniambia, ndugu yangu, ni wakati sahihi wa kuja kukabidhi kiasi ambacho wananchi kupitia peji yangu ya Instagram wamekichanga ili tuende tukalipe hiyo fine. Bwana Jimmy, karibu uzungumze kwanza na waandishi wa habari, waelezee wananchi na Watanzania mchango ni shilingi ngapi, na uwape shukrani mashabiki ambao wamechangisha hiyo fedha.
Asante sana. Sawa, asante sana. Kama ambavyo afisa habari wetu alivyolielezea hili jambo ni kwamba kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo wewe unaifanya, na umewaeleza vyema hapo kwamba Mheshimiwa Rais alipotamka jina langu alikuwa amenipa kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nafanya zaidi ili aweze kuona kweli huyu kijana sikukosea kulitamka jina lake pale Ikulu. Kwa hiyo moja ya deni ambayo nilikuwa nayo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hamasa ya kupromote mpira wetu, lakini kupromote na timu yetu. Sisi ni miongoni mwa mashabiki ambao katika nchi yetu tupo wachache sana, ambao timu ikiwa kwenye wakati mgumu, sisi ndio muda ambao timu tunaikumbatia, tofauti na wengine. Timu ikiwa kwenye wakati mgumu wanaandaa kikosi cha mawe, wanatafutana, umeelewa? Lakini sasa sisi kwetu ni tofauti. Ikitokea kuna tatizo, basi tunaambatana nayo timu, tunaweza kuifariji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo timu yetu ilipata adhabu kama nyinyi wenyewe mnakumbuka, na wakati inapata adhabu naamini ilikuwa inapambania, si ndio? Kwa kwenye mapambano kuhakikisha tunapata points 3. So faini ilikuwa ni 500,000. Mimi nikajitolea nikasema hebu ngoja na mimi nitumie ushawishi niliokuwa nao.
Milioni 5.
Ilikuwa milioni 5, sorry. Nitumie ushawishi ambao nilikuwa nao ili niweze kufanyeje kuhamasisha wanachama, mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wa soka waweze basi kuchangisha kwa chochote chokuwa nacho. Tulijipa muda wa wiki moja ili tuweze kukusanya chochote, sio kwamba labda tupate yote au tuzidi au tupungue, lakini tuseme chochote kitakachopatikana tuweze kuiwasilisha kwenye klabu yetu, tupunguze walau makali ya hii faini ili hali utakapoenda sasa, nitakapokabidhi ukienda kule, ili waone kwamba kumbe wanachama na mashabiki wapo na klabu yao kwenye nyakati zote. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumefanikiwa kukusanya shilingi 1,200,000. 1,200,000 hizi zimechangishwa na magrupu ya WhatsApp, lakini vile vile na wanachama na mashabiki mmoja mmoja na kuweza kupatikana kiasi hiki. Tunajua faini milioni 5, lakini tukiweza kuitoa hii 1,200,000, maana itakwenda kupunguza na deni itabaki la 3,800,000. Kwa hiyo tayari tumekwisha punguza, umeelewa? Kwa hiyo vitu hivi tunavifanya kwa maana ya kuelimishana, kupeana nguvu, kwa maana kwamba viongozi mjue kila mnachokifanya nyuma yenu mashabiki na wanachama wanakiunga mkono. Kwa hiyo nikukabidhi shilingi 1,200,000.
1,200,000. Piga makofi jamani, piga makofi.
Ilipatikana 1,210,000, lakini hiyo 10,000 ikaingia kwenye kutolea na nini na nini makato.
Kwa hiyo imetoka 1,200,000. Kwa hiyo hii ipeleke ndugu yangu, mwambie rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sisi ni wanachama, mashabiki wa Yanga, tuna mapenzi ya dhati kwenye timu yetu, kwenye hali zote. Na kupata ushindi tunakuwa nayo, na kupata matatizo tunakuwa nayo, na tutaendelea kuwa nayo karibu hivi hivi mpaka pale ambapo nyinyi wenyewe mtasema sasa basi. Lakini kwa sasa hivi tutaendelea, chochote kitakachotokea, tutaendelea kuchangishana tu.
Sawa. Bwana Jimmy Kindoki, asante sana na kujazilia kidogo nyama hapo. Hizi fedha hazichangwi kwa sababu sisi ni majeuri.
Naam.
Wala hazichangwi kwa sababu sisi Yanga tuna hela nyingi sana.
Naam.
Ujumbe ambao unatumwa hapa ni kuonyesha kwamba sisi Young Africans haikuwa bahati mbaya kuitwa timu ya wananchi, kwamba wakati ambao klabu yetu inapata matatizo tunaweza kuungana na kuchangishana wenyewe kwa wenyewe kutatua hilo tatizo.
Naam.
Kwa hiyo isielewe kwamba mashabiki wa Yanga sasa ni majeuri, ukiwapiga faini wanachangishana wanalipia. Hapana, ni mashabiki wanaonyesha namna ambavyo wanaweza kusimama na timu yao kwenye nyakati ngumu.
Hapana.
Sawia sawia.
Hii fedha inakwenda moja kwa moja kwa idara yetu ya fedha na tutawaeleza live kwamba fedha hii ni ya wanachama wameichanga. Kwa hiyo fedha hii ikifika pale ina ujumbe tosha kwa viongozi wetu kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu nyuma kuna jamii kubwa ambayo inatuamini na iko tayari kusimama na sisi kwenye nyakati zote za shida na raha. Sasa mashabiki kama hawa wanajitolea kama hivi, wana matatizo akija kama hivi wanachangia. Akitokea bosi akatoa wazo, mashabiki wa Yanga wote labda mje Salamanda mle ubwabwa, mtu atachukia. Wakati ni mapenzi ya bosi wetu na mashabiki wake.
Atakuwa na roho mbaya.
Kwa hiyo hii ni ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans wanaotuma, na tunaamini timu nyingine kama zipo ambazo zina mashabiki wenye moyo kama huu hazipo eh?
Yeah. Naam. Hakuna.
Hazipo.
Sababu sasa hivi hao mashabiki wa hizo timu zingine wanazosema wamebadilisha mfumo.
Wapo kwetu.
Badala ya kupiga mawe sasa hivi wamesema watatumia mayai visa. Sasa wewe unaelewa akipigwa mayai visa itakuwaje?
Hapo ni mwendo wa kuruka tu eh.
Semaji, haina haja ya kuhakiki eh?
Ehe.
Anaweza kahakiki pia. Lakini wataalamu wanajua vibunda.
Nikihesabu ebunda eh.
Lakini unaweza ukahakiki pia.
Haina haja, haina haja.
Au mnatakaje?
Wewe ushakushika milioni?
Ndio.
Hii inafananaje?
Inafanana na milioni.
Imezidi hii, imezidi milioni hiyo.
Imezidi milioni. Oh, hujawahi kushika milioni baba.
Inafanana na milioni.
Milioni, subiri, milioni na sifuri ngapi? Nyingi
Inafanana.
Ngapi?
ndo ngapi? Eh?
Sita blaza, nikusaidie.
Tano.
Inafanana.
Tano.
Kwa hiyo waandishi bwana, sisi tunawashukuru na pia tuwashukuru wote ambao walichangia mchango huu, walikuwa na nia ya dhati ya kusaidia klabu kupata matatizo, na tusemi kwamba klabu au mtu yote endelee kufanya, isipokuwa sisi tumefanya tu kwa mapenzi yetu, hatujatumwa na mtu yoyote kufanya hivi.
Haya, sawa. Sawa. Sahihi. Sahihi. Haya, kuna maswali
Kuhusu mchezo.
kuhusu hata mimi niulize tu kuhusu mimi kama yapo uliza.
Sawa, baada ya kupata ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa, tuambie sasa kuelekea kwenye mchezo.